Siasa, kasia ya siasa, Kimani Ichung'wah, Wamuratha, Soprano, Kasongo.
Welcome back again. Today, DCP Party Leader Rigathi Gachagua ameweza kuingia pale hivyo Kikuyu constituency at Kiambu County, bedroom of Kimani Ichung'wah. Ladies and gentlemen, today Kimani Ichung'wah alikuwa amepanga magoons akawalipa pesa, but magoons walikula pesa za Kimani Ichung'wah na wakakataa kuvamia Rigathi Gachagua. I want you to look at this video of Rigathi Gachagua akiroast Kimani Ichung'wah pamoja na William Ruto pale hivyo Kikuyu Town. And as always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Thank you for your support. Enjoy the video.
Asiende. Mimi nitangaze nikiwa hapa Kikuyu, ambaye ndio jina ya jamii yetu. Hapa Kikuyu ndio Kasongo hatafikisha kura 500 katika Kikuyu constituency. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo umeleta mambo ya goons, wamehangaisha watu hapa mlimani. Nilikuambia goons hata wewe watakula wewe. Leo katika Emurua Dikirr kwa Kipsigis, goons wamekuja mkutano yako wanapiga watu wengine, kwa sababu nilikuambia huna control ya goons. Ukileta goons watakuja kuumiza mpaka wewe na watu wenu. Lakini hapa mlimani nataka nitangaze na nifurahi, vijana ya Kikuyu mumesema hapa hamtakubali goons kupiga watu. Harambee! Ninaambiwa Kimani Ichung'wah alikuwa anazunguka hapa kutafuta vijana awapatie pesa ya Kasongo ati waumize akina mama. Vijana wakachukua pesa wakazima simu, wakasema hawezi kubali kuumiza Wakikuyu wenzao. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ, tulipata shida kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Ngoja nitamsaidia, sawa, nimeona. Haya, nitamsaidia huyo kijana. Haya, sawa sawa, nitasaidia kwa hiyo maneno. Thank you. Hiyo maneno nitasaidia. Watu wa Kikuyu tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mto tukaambiwa tushuke, tukapata matatizo. Huyo Waithera nitamsaidia, ni sawa, nitamsaidia, si ndio? Sasa tumetengeneza gari yetu, chama yetu ya kisiasa ya kutafuta serikali na kuchunga maslahi yetu, chama yetu ya DC. Wacha nione watu ya DCP, watu wetu wa Kikuyu. Tulipata shida kwa kwenda kwa wasaliti wa jamii yetu, wale ambayo wamenunuliwa na Kasongo, wakauza jamii yetu, wakatuuza kama bei ya jioni. Kasongo akatuhangaisha, akaua Gen Z, akaharibu biashara yetu, akaongeza kodi, akaongeza pesa ya hospitali, akaharibu uchumi wetu kwa sababu ya wasaliti wa jamii yetu. Msaliti wa jamii yetu mkubwa katika Jamhuri ya Kenya ni huyu mjumbe Kimani Ichung'wah, ni msaliti wa jamii yetu. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kimani Ichung'wah aende, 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 aende? Basi mimi nataka kutangaza Operation Fagia hapa Kikuyu, si ndio? Ya kufagia wasaliti wote na takataka ya siasa na kasia ya siasa. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! UDA, Wheelbarrow, takataka ya siasa, kasia ya siasa, Kimani Ichung'wah, Wamuratha, Soprano, Kasongo na Kasongo wa Kasongo. Wangapi wanasema tufagia Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah afagiliwe aende nyumbani? Harambee! Hata huyu Kasongo, ngoja kidogo Fufusera.
Ati anapanga kugawanya mlima. Hata Kimani Ichung'wah anamwambia ati atoe Kiambu kwa mlima. Inawezekana? Wewe msaliti Kimani Ichung'wah, mlima hapana mipaka. Mlima ni jamii. Sisi ndio mlima, sisi ndio mlima. Na mlima ni mo, mlima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo. Ati anatumia mtu anaitwa Soprano, yule alimsaidia kuua Gen Z. Kasongo na Soprano ndio waliua Gen Z. Na wewe Soprano uko na damu ya Gen Z. Hata sasa anamwambia Soprano ati agawe mlima. Soprano hata sauti ya kugawa mlima huna. Ati ikiambiwa agawe mlima ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Mimi nimeambiwa na rais nimsaidie kugawa.
As you are fan, ladies and gentlemen, huyo ni Rigathi Gachagua ana roast Kimani Ichung'wah pamoja na William Ruto. Na vile mambo ilivyo, Kimani Ichung'wah palivyo Kikuyu Town hatakuwa elected tena. And mjue ya kwamba palivyo Kikuyu Town, huyu MP Kimani Ichung'wah ameweza kuwa elected 3 times, so kuwa elected again itakuwa a fourth time. Ndo maana hata Kimani Ichung'wah for now hapigi campaign sana palivyo Kikuyu Town. Ladies and gentlemen, umeweza kusikia Rigathi Gachagua akisema ya kwamba William Ruto hawa magoons anakuanga akishirikiana na wao watakuja wamgeuke. And today magoons waliweza kushambulia William Ruto pale hivi Emurua Dikirr wakati alikuwa ameenda hapo hivyo Rare, na hao magoons waliweza kupiga convoy ya William Ruto na mawe, but at the end of the day mambo iliweza kuwa calm, but pale hivyo Emurua Dikirr inaonekana ya kwamba goons washakuwa wengi. William Ruto ameweza kusema ya kwamba atamaliza hii mambo na goons, but since 2024, my great fans, wakati wa protest magoons hawajaisha, ni kuongeza wanaongezeka. So my great fans, hiyo ilikuwa speech ya Rigathi Gachagua pale hivyo Kikuyu. Leo Rigathi Gachagua ilikuwa inasemekana ya kwamba hataweza kufika Kikuyu because ya magoons venye wamekuwa wameplaniwa na Kimani Ichung'wah, but because Rigathi Gachagua ni mwanaume na nusu, aliweza kuingia pale hivyo Kikuyu na akaroast Kimani Ichung'wah kimuuliza ya kwamba hapa ni wapi. So thank you so much for watching my channel, my great fans. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.